Inua tu mikono yako juu. Mshukuru Elohim, mshukuru Adonai, mshukuru Shama. Arabako sotorakatarabaka. Mshukuru, mwambie asante Elohim. Asante, asante Bwana. Wewe ni Bwana, asante. Hakuna kama wewe, wewe ni Mungu. Wewe ni mfalme wa wafalme na Bwana wa mabwana. Jina lako litukuzwe, jina lako libarikiwe. Pokea heshima na sifa, wewe unastahili. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe.
Pusu
Hakuna kama wewe, hakuna, hakuna, hakuna. Elohim, Elohim, Elohim. Elohim, Elohim, hakuna kama wewe.
Andorabababos.
Nani kama wewe uliyezifanya mbingu na nchi, uliye hai milele na milele, uliye Bwana na Mwokozi na Mkombozi?
Hakuna kama wewe.
Nani kama wewe Elohim? Wewe ni yule jana, leo na milele. Nani kama wewe?
Hakuna kama
Nani kama wewe?
Orabaso.
Nani kama wewe? Wewe ni Mungu, hakuna mwingine.
Asha.
Hakuna, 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 hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe. Wewe ni Alfa na Omega. Una sifa ya kuanza, una sifa ya kumaliza. Wewe ni Mungu. Ni nani kama wewe? Tunapokualika, tunapoanza na wewe, tuna uhakika wa kumaliza na wewe. Wewe ni Alfa, wewe ni Alfa, wewe ni Alfa. Kila lenye mwanzo mzuri utalifikisha mwisho mzuri. Kila ambalo linawatesa watu wako, wewe unaweza kulifikisha mwisho, maana una sifa ya Alfa, una sifa ya Omega. Na kuabudu uliye hai. Ikirarararabakatarakaka ikarababobobobosotorakatara rikamandorabokokorakakarabakaka. Elohim, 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 Adonai, Adonai, Adonai.
Sakatakapakusha. Bababusura. Hakuna kama Alfa na Omega.
Wewe ni mfalme wa wafalme.
Orabasura.
Nani kama wewe?
Hayupo kama
Nani kama wewe?
Rikoro
Orabakakararakatararabakasi.
Rabasura
Rakababobobobobozotorarabakataraka.
Sakataka.
Liriabarosa katira rabakokora.
Rosoria.
Elohim, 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 Elohim.
Alfa na Omega, Alfa.
Elohim, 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 Elohim.
Yahweh.
Barabakokora rabasitere.
Arabasoria Basayaba.
Oh, shikara.
Oh, Marosakaya Raba.
Hebu naomba huyo mtu aliyeimbisha huo wimbo wa Elohim.
Soto Rebele Serebe.
Nataka huo wimbo, nataka huo wimbo tena. Oh.
Adonai, Shammah, Elohim, Adonai,
Sha.
Shama, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Hallelujah, Shama, oh, Shama, Shama, oh, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama, oh, Shama, oh, hallelujah, Shama, Shama, oh, Shama, Elohim, Adonai, Shama, oh, Shama,
Jesus. Chukua utukufu wako Yesu.
Shama, oh, hallelujah, Shama,
Chukua ibada Jitolee utukufu Yesu.
Shama, oh, Shama, Shama, oh, Shama, Shama, oh, Shama, Elohim, Adonai, Shama, Shama.
Jesus.
Inua mikono yako juu. Haleluya. Hebu mtukuze Mungu. Hebu jiachilie kwa Mungu. Hebu mtukuze. Fanya kusahau matatizo yako. Fanya kusahau mahitaji yako. Fanya kusahau hali yako. Hebu mwabudu, mwambie wewe ni Elohim. Wewe ni Elohim, wewe ni Elohim, wewe ni Elohim. Wewe ni Mungu, wewe ndiye Mungu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, hakuna kama wewe. Elohim, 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 Elohim. Elohim, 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 Elohim. Elohim, Elohim, Mungu. Oh, nakuabudu, nakuabudu. Nakuabudu, nakuabudu. Naungana na maserafi na makerubi. Nakuabudu uliye hai. Nakuabudu mtakatifu. Nakuabudu mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu. Mtakatifu, mtakatifu. Arabakokora ririkanda rabasoto. Rekarabakatakayabakokora rikita yaboka. Lirababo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 rakapakataraka. Rakarabakatakayabakakarabakasaka. Rekerererererererere. Larabakora rabasoto rabakasikiti. Lirabababababoriabakatarakakarabaka. Liribaboria bakokora rabakata yabaka. Ikarabakokoria rarasoto. Na kuabudu wewe ni Mungu wangu. Nataka kukuabudu, napenda kukuabudu.
Natamani kukuabudu katika roho na katika kweli. Oh, nataka kukuabudu milele. Tuwezeshe tukuabudu. Wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu. Wewe ni Mungu. Jehova, tunakuabudu. Mioyo yetu inakuabudu. Ninakupenda Bwana. Ninakupenda Mfalme. Nataka kukuabudu milele. Nataka kukuabudu milele. Nataka kukuabudu milele. Nataka kukuabudu milele, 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 milele. Wewe haulinganishi, wewe haufananishi. Wewe ndiye Mungu wetu. Wewe ni Alfa na Omega. Wewe ni Elohim. Wewe ni mtakatifu sana. Hakuna kama wewe. Nani kama wewe? Rakashaka. Shakarabasa. Oh, hallelujah. Hallelujah. Oh, oh, Shama, oh, Shama, Shama, oh. Inua tu mikono yako juu. Sema, Bwana Yesu, nina furaha kukuabudu.
Na furaha kukuabudu.
Nisaidie nikuabudu na nikuabudu wewe milele.
Nisaidie nikuabudu na nikuabudu wewe milele.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pokea utukufu na sifa, maana wewe ni Mungu.
Pokea utukufu na sifa, maana wewe ni katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Wangapi wamebarikiwa katika kuabudu?
Amen.
Hebu naomba huyu mtu aliyeimba wimbo njoo. Nasikia nimpake mafuta. Nipe mafuta.
Hallelujah, hallelujah.
Unajua kuabudu sio kuabudu tu. Kuabudu inatakiwa iguse moyo wa Mungu.
Oh yes.
Kuabudu inatakiwa iwe ni Mungu. Unamwabudu Mungu katika utakatifu wake, katika ukuu, katika utakatifu, katika ukuu wake unamwabudu.
Oh yes. Oh yes.
Hata ukiabudu namna hiyo katika roho na kweli, Mungu anaugusa moyo wako, anakuonyesha kweli uko kwenye ibada.
Oh yes. Oh yes. Asha.
Hatuabudu ili tutoe sauti nzuri, tunaabudu ili Mungu aonekane, ili Mungu apokee utukufu, ili Mungu apokee sifa.
Oh yes. Oh.
Naomba mafuta. Njoo nikuombee katika jina la Yesu. Mungu akupe neema ya kuabudu. Mungu akupe nguvu, akupe neema na ufunuo wa kumwabudu yeye.
Oh yes. Arabashan.
Ninaachilia roho ya ibada juu yako.
Kashata.
Roho ya ibada.
Yes.
Roho ya ibada. Roho ya ibada.
Arosori.
Rakabashanda la katarabakorika.
Oh, Rabashando.
Roho ya ibada iwe juu yako.
Oh yes.
Kuanzia sasa utaabudu katika roho.
Sokotara.
Kuanzia sasa utaona maono ya mbinguni. Kuanzia sasa utaungana na malaika katika kuabudu. Utaungana na wazee 24 na wenye uhai wanne kuabudu.
Ara.
Roho Mtakatifu atakupa ufunuo.
Cha mwabudu Mungu. Pokea roho ya ibada katika jina la Yesu. Amen. Ibada sio kuangalia aliye jirani yako anainua mikono, anaimba au haimbi. Ibada sitaki kujua nani ananionaje. Ibada sitaki kujua nani ananiona natoa machozi, nani ananiona nachukua kitambaa kufuta machozi. Sitaki kujua. Kwa sababu ibada ni mimi na Mungu.
Oh yes.
Sio mimi na watu, mimi na Mungu. Wangapi wangependa kuabudu? Sijui kama unaelewa. Mungu akupe neema ya kuelewa ibada ni nini.
Amen.
Mungu akupe neema ya kuelewa ibada ni nini. Sema amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Inua mikono yako, sema Bwana Yesu, nipe moyo wa ibada, nipe kuabudu katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, naomba moyo wa ibada, nipe kuabudu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Unaweza kukaa katika uwepo wa Bwana. Kuna mama nataka nimwombee hapa kwa sababu Roho Mtakatifu ana jambo na yeye.
Yes.
Mrs. Samuel, njoo. Njoo. Mungu akubariki. Barikiwe. Kuanzia sasa utaona mambo mapya sana. Barikiwe sana.
Amen.
Nenda kwa amani. Njoo. Toka nilipokuombea siku ya Alhamisi, roho yangu haijatulia. Yaani kuna vitu ambavyo Mungu ananiambia kuhusu wewe, kuhusu wewe, kuhusu wewe. Roho Mtakatifu ananiambia huyu mtu ni mtu wa nguvu sana.
Yes.
Sana. Sana. Na ananiambia ndio maana ana vita vikubwa. Huyu mtu ana vita. Huyu mtu ana nini?
Vita.
Vita. Lakini vita vyake ni kwa sababu ndani yake kuna vitu vikubwa alivyobeba. Sio kwa ajili ya familia yake tu, kwa ajili ya Mungu, kwa ajili ya watu wengine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani vita vyake, kuna watu ndani yao Mungu ameweka vitu. Unajua kuna watu kwenye familia zao ni wanawake, lakini kwenye ulimwengu wa roho ni wanaume. Sijui kama unaelewa hiyo. Yaani ni wanawake kabisa kwa kuwaangalia, lakini nafasi yao kwenye ulimwengu wa roho ni kama wanaume. Huyu mtu yuko hivyo. Huyu mtu yuko hivyo.
Yes.
Huyu mtu ni lango la familia yao.
Prophesy.
Ni lango la baraka kwenye familia yao.
Oh yes.
Lakini wakati niko ofisini, Mungu akaniambia nimguse na nimtamkie ulinzi, kwa sababu vita alivyo navyo ni kwa ajili hiyo. Katika jina la Yesu Kristo, kuanzia sasa, chochote unachopigana nacho kwenye ulimwengu wa roho hakina nguvu tena juu yako. Na ninatangaza ile nguvu iliyowekwa na Yesu Kristo ndani yako ikafanye kazi. Ifanye kazi. Kuanzia sasa, pokea roho ya maombi, upako wa maombi, upako wa kuomba, upako wa ufunuo, upako wa hekima, upako wa ufahamu, upako wa maarifa, upako wa ushindi, upako wa kufanya yote sawa sawa na Mungu anavyotaka. Kuanzia sasa maadui zako wakarudishwe nyuma, ukawe mbele katika jina la Yesu. Yesu amefanya jambo hili kwako kwa jina la Yesu. Amen. Simama. Simama. Usikate tamaa tena wala usichoke.
Amina.
Hebu mtafute Mungu.
Amina.
Hebu ongeza nguvu ya maombi.
Amina.
Mpango wa Mungu juu yako ni mkuu.
Amina.
Barikiwe. Amen. Mshangilie Bwana Yesu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Mhubiri aliyetangulia amefanya kazi kubwa sana. Amefundisha na najua umebarikiwa. Wakati nafikiria nitafundisha nini, Roho Mtakatifu akaniambia chukua kitabu cha sifa 15 za kuwa mtu mwenye nguvu. Sifa 15 za kuwa mtu mwenye nguvu.
Sifa 15, barikiwe, za kuwa mtu mwenye nguvu. Ulimwengu wa sasa, watu hawana amani. Watu hawana amani kwenye biashara. Watu hawana amani kwenye ndoa. Watu hawana amani maofisini. Watu hawana amani kila mahali, hakuna amani. Juzi nilikuwa ninasoma kuna nchi ambazo corona inatesa sana. Na ninaomba tu Watanzania wenzangu tumuombe Mungu. Kwa sababu aliyeisaidia Tanzania ni Mungu, wala si ujanja. Kwa sababu ni kweli viongozi wetu wanatuambia tujilinde, na kweli tujilinde inaruhusiwa sana. Lakini tusisahau kumuomba Mungu. Kwa sababu Wahindi wanakufa kwa wingi kwa ajili ya corona. Wahindi, watu wakiugua Afrika wanapelekwa India. Madaktari bingwa duniani wako India. Lakini hao hao Wahindi wanakufa. Wahindi hawajakosa sanitizer. Wahindi hawajakosa maski. Hawajakosa barakoa. Wahindi hawajakosa gesi za kupumulia, oxygen, lakini wanakufa. Dunia imechoka. Dunia inahitaji majibu kamili, kwa sababu kuna maswali mengi ambayo yapo duniani hayana majibu. Lakini Yesu Kristo ana majibu kwa ajili ya wenye haki. Ana majibu kwa ajili ya dunia. Juzi Canada wamekufa watu zaidi ya 400, wanakimbilia watu 500. Sio corona tena, joto. Yaani jua limechoma, joto kali likaua watu. Kwa hiyo tukikimbia huku tukisema tunajikinga na corona, upande huu wanachomwa na jua. Hawana corona, hawana malaria, jua, joto, wanakufa. Dunia inahitaji majibu. Dunia inahitaji majibu. Suluhisho linalotakiwa ni ufahamu fulani wa kiroho kuhusu Mungu. Ufahamu wa kiroho kuhusu maisha. Ufahamu wa namna ya kumwabudu Mungu. Lakini kweli kabisa katika hali ya kawaida, dunia hii imechoka kabisa. Inaelekea ukingoni. Dunia hii imechoka. Inaelekea ukingoni. Hakuna mwenye majibu. Tunasema barakoa inaokoa, lakini kuambia ukweli, anayeokoa ni Yesu. Kabisa. Waliokufa usiniambie walikosa barakoa. Waliokufa usiniambie kwamba walikosa sanitizer. Usiniambie walishindwa kukaa social distance. Wamekaa lakini wamekufa. Sijakataa viongozi wetu wanavyoshauri, wanatupenda na wangetamani watu wawe salama. Lakini katika yote hayo, ninaomba tutafute majibu kamili kutoka wapi? Kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maana likija hilo la jua tutavaa nini? Mfano tu hakuna nini? Hakuna corona. Ikaja sasa jua linachoma watu. Mtafanyeje? Daktari gani mwenye dawa? Tunamhitaji nani? Tunamhitaji Mungu. Sasa katika dunia iliyojaa changamoto, dunia ambayo watu hawapendani, dunia ambayo watu hawaelewani, dunia ambayo mtu anakupenda tu kama una kitu ambacho unamsaidia, lakini kama hauna faida yoyote kwake, wewe si mtu. Anakuona kama mnyama. Katika ulimwengu wa aina hiyo, kuna kitu tunahitaji. Tunahitaji kuwa watu wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuwa watu wenye nguvu, kwa sababu dunia hii Huwezi kushinda kama utaangalia vitu katika macho haya ya kibinadamu. Ukiangalia vitu katika macho haya ya kibinadamu, hakuna mahali utafika. Utakaa mahali utasema sasa nataka kufa. Katika ulimwengu wa wakati ule, Eliya alikutana na mambo mengi magumu mabaya, na akasema sasa kuliko kuishi bora nife. Lakini Mungu akamwambia inuka ule, kwa sababu safari ya bado ipo, safari yako bado. Cha kwanza katika ulimwengu uliochoka wenye uharibifu, jambo la kwanza unalotakiwa kuwa nalo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tabia za mtu wa nguvu. Tabia ya kwanza ya mtu wa nguvu ni hii:
The attributes of a strong person.
Jiamini.
First attribute,
Kujiamini.
Be confident.
Lazima mtu mshindi aweze kujiamini yeye mwenyewe.
A victorious person must believe in himself.
Mtu anayetaka kuwa mshindi lazima ajiamini kwanza.
A person who wants to be victorious must believe in himself.
Yaani lazima ujiamini.
You must believe in yourself.
Haleluya. Lazima ufanye nini? Ujiamini.
You must believe in yourself.
Kwa sababu usipojiamini hakuna mtu atakayeweza kukuamini.
Because if you don't believe in yourself, nobody else will.
Sijui kama unanielewa. Kama haujiamini hakuna mtu atakayekuamini.
If you don't believe in yourself, nobody else will.
Kwa hiyo cha kwanza lazima ujiamini.
The first attribute of a strong person is confidence.
Fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13.
Open the book of 2 Timothy.
Huwezi kuwalazimisha watu wa kuamini wakati haujiamini.
You cannot force people to believe in you if you don't believe in yourself.
Yaani hapa niliposimama kama sijiamini, huwezi kuniamini.
Where I'm standing, if I don't believe in myself, you won't believe in me as well.
Nimesimama hapa kwa sababu najiamini.
I'm standing here because I have confidence.
Kama sijiamini, hata wewe ukiniangalia utakosa kuniamini amini, kwa sababu hiyo roho ya kutokujiamini itatoa taarifa pia kwako.
If I'm standing here, I don't believe in myself, you too won't believe in me.
Roho ya kujiamini inakuvaa wakati unajiamini.
The spirit of confidence wears you off when you believe in yourself.
Watu wanakuamini unapojiamini.
People believe in you when you believe in yourself.
Fungua kitabu cha Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 13.
2 Timothy verse 2, 2 Timothy 2,
Yes. Nitasoma.
Verse 13.
Verse 13.
Biblia inasema, kama sisi hatuamini, yeye hudumu wa kuaminiwa.
Kama sisi hatumwamini yeye, yeye anadumu wa kuaminiwa.
If we are faithless, He remains faithful.
Kwa sababu yeye ni Mungu, anajiamini.
He cannot deny himself.
Kila ambaye amemwamini Yesu lazima ajiamini.
Whoever believes in Jesus must believe in himself.
Unajua watu wengi hawajiamini, ndio maana hawaaminiwi.
So many people don't believe in themselves, that's why people don't believe in them.
Bosi hakuamini kazini kwa sababu haujiamini.
Your boss does not trust you because you don't believe in yourself.
Wafanyabiashara wenzako hawakuamini kwa sababu haujiamini.
Your fellow businessman, they don't believe in you because you don't believe in yourself.
Mume wako au mke wako hakuamini kwa sababu haujiamini.
Your husband or wife does not believe in you because you don't believe in yourself.
Kwa sababu usipojiamini watu hawawezi kukuamini.
If you don't believe in yourself, people won't believe in you.
Ile roho ya kutokujiamini ikikuvaa inapeleka tangazo kwa watu wengine, wanaanza kuacha kukuamini.
That spirit of faithless, it announced to other people that they shouldn't believe in you.
Nataka katika ibada hii ujifunze kujiamini.
I want you in this service to learn to believe in yourself.
Ili watu waanze kukuamini.
So that people will start to believe in you.
Majirani waanze kukuamini.
So that your neighbors will believe in you.
Kanisani uanze kuaminiwa.
Church people will believe in you.
Ninatamani uanze kujiamini.
I desire that you believe in yourself.
Yaani ujiamini kabisa.
Try to believe in yourself.
Na ujipige pige kifua. Useme ya kwamba mimi nina Yesu.
Say that I have Jesus.
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
I can do all things through Jesus.
Hata kama mimi ni dhaifu, nina nguvu katika niliyemwamini.
Even though I'm weak, I have strength in Jesus.
Hata kama kuna vitu siwezi, nayaweza mambo yote kwa yeye anitiaye nguvu.
I can do all things through Jesus who strengthens me.
Lazima uanze kujiamini.
You must believe in yourself.
Roho ya kujiamini ije ndani yako.
The spirit of faith must be in you.
Haleluya. Kuna hasara zinazotokana na kutojiamini.
There are many losses if you don't believe in yourself.
Ya kwanza, usipojiamini huwezi kuaminiwa.
The first loss, if you don't believe in yourself, people won't believe you.
Haleluya. Kama hujiamini, kazi zako hazitaaminiwa.
If you don't believe in yourself, people won't believe your work.
Biashara yako haitaaminiwa.
Your business, people won't believe in it.
Maneno yako hayataaminiwa.
People won't believe what you say.
Mipango yako haitaaminiwa.
Your plans won't be trusted.
Ofisi yako haitaaminiwa.
People won't trust your office.
Familia yako haitaaminiwa.
People won't believe in your family.
Kama umeolewa, hata mume wako hawezi kukuamini kama haujiamini.
Even your husband won't believe in you if you don't believe in yourself.
Kama haujiamini, watu wa kwenu hawatakuamini.
Even your relative won't believe in you.
Kama haujiamini, hata kanisani hutaaminiwa.
Even in church, they won't trust you.
Usipojiamini, hata wapita njia hawatakuamini. Usipojiamini, hata nguo unazovaa hazitakaa vizuri, maana hujiamini. Hujawahi kuvaa nguo alafu inakaa kama zimeegeshwa?
If you don't believe in yourself, even your own clothes won't sit properly.
Mtu anakuangalia hivi anaona kama umetundika juu ya kamti fulani.
People, when they look at you, they see as if you have hanged your clothes.
Kwa sababu usipojiamini, roho ya kutojiamini inakuvaa.
Because if you don't believe in yourself, the spirit of faithless comes upon you.
Unavaa nguo yako ya gharama ya heshima, lakini haipendezi kwa sababu ndani yako kuna roho ya kutojiamini.
You are wearing nice clothes, but it does not look nice on you because you don't believe in yourself.
Ndio mtu anakaa hapo kwenye kabati, anachukua nguo hii anavaa, anatoa, anachukua nyingine anavaa, anatoa, mpaka anachelewa ibada, anakuja saa 7.
You wear this and you wear that, you change clothes because you don't trust in yourself.
Kwa sababu hajiamini.
You don't believe in yourself.
Anapaka wanja, anafuta.
You apply makeup, you remove.
Anatengeneza staili hii, anaigeuza hivi, anageuza hivi.
You put on this hairstyle, you put on that hairstyle, you keep changing.
Roho ya kutojiamini.
The spirit of faithless is upon you.
Roho ya kutojiamini ukiwa nayo huwezi kujiamini.
The spirit of disbelief, when it's upon you, you cannot believe in yourself.
Lakini ukijiamini, hata ukivaa nguo yako ya gharama ya chini sana,
But when you believe in yourself, even when you wear a cloth, you will look nice because you believe in yourself.
utapendeza kwa sababu unajiamini. Ukivaa kiatu chako hata kama ni mtumba,
If you wear even a used shoes, you will still look nice because you have confidence in yourself.
utapendeza kwa sababu unajiamini. Ukikosa imani, chochote kizuri kwako kinageuka kuwa kibaya.
When you lack faith, anything nice will look awful on you.
Unapendeza lakini unajiona hujapendeza.
You look nice, but you think you are not.
Nywele zako ni nzuri lakini unajiona hauko vizuri.
Your hair is nice, but you think it's not nice.
Wewe ni mrembo lakini unajiona haupendezi,
You are beautiful, but you think you're not looking nice
kwa sababu haujiamini.
because you don't have confidence.
Na kwa sababu hujiamini, hautaaminiwa.
And because you don't have confidence, people will not believe in you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wangapi wanataka roho ya kujiamini iwe juu yao?
How many of you want a spirit of belief?
Ikianza kuwa ndani yako leo, kila kitu unachokifanya kitafurahiwa na watu,
When it starts to be in you, whatever you do, people will rejoice because it's good.
kwa sababu ni kizuri. Ninatangaza kwa jina la Yesu, maisha yako yatakuwa mazuri, kwa sababu roho ya kujiamini iko juu yako.
I announce in the name of Jesus, may your life be glorious because the spirit of belief is upon you.
Baada ya mafundisho haya, roho ya kujiamini itakuwa juu yako.
After today's teaching, the spirit of belief will be upon you.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Haleluya. Kwa hiyo lazima uaminiwe,
People must believe in you.
lakini lazima ujiamini.
But first you must believe in yourself.
Hapa kwenye kitabu changu niliandika, chochote unachofanya hakitaaminiwa, chochote unachofanya hakitaaminiwa kama haujiamini.
Whatever you do, people won't believe in it because you don't believe in yourself.
Kwa sababu roho ya kutokuaminiwa itakuvaa na kukukosesha kibali katika kila hali na katika kila mazingira.
Because the spirit of disfavor will be upon you and you will lose favor in every area.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Sema Mungu nipe roho ya kujiamini.
Lord Jesus, give me the spirit of belief.
Faida za kujiamini. Ukijiamini utakuwa umeungana na tabia ya Mungu.
When you believe, you have God's attribute.
Kwa sababu Mungu anajiamini.
Because God is confident.
Kwa sababu yeye ni Mungu.
Because he is God.
Ukijiamini kuna roho ya kuaminiwa itakuja juu yako.
When you have confidence, there's a spirit of belief comes upon you.
Alafu utaanza kuaminiwa.
And people will start to believe in you.
Kazi yako itaanza kuaminiwa.
People will believe in your work.
Biashara yako itaanza kuaminiwa.
People will believe in your business.
Mawazo yako yataanza kuaminiwa.
People will believe in your ideas.
Maneno yako yataanza kuaminiwa.
People will believe in your words.
Unapojiamini utaaminiwa kwenye ofisi yako.
When you believe, people will believe at your office.
Utaanza kuaminiwa kwenye familia.
Your family will believe in you.
Utaanza kuaminiwa na mume wako na mke wako.
Your wife and your husband will believe in you.
Hata kanisani tutakuamini.
At church will also believe in you.
Na tutaamini kwamba mavazi yako yanapendeza maana unajiamini.
And we'll also believe that your clothes look nice on you because you have faith in yourself.
Hivi unajua mtu anayeaminiwa akivaa nguo hata kama alivaa tofauti watu wanamuiga?
Do you know that a confident person, even if they wear contrary clothes, still people will
Unajua watu wanaosikika sana wakivaa nguo yoyote, hata kama huo mtindo haujulikani, hata kama huo mtindo sio mzuri sana, watu wanaanza kuvaa na wao hivyo hivyo, kwa sababu huyo mtu anamwamini.
mimic them? Whatever trends people influence they wear, others will start to mimic them because they have confidence.
Mtu anayeaminiwa anaigwa. Ukikosa kuaminiwa, ina maana hawawezi kukuiga kwa sababu hawakuamini.
When people believe in you, they start to mimic what you do. But if they don't believe in you, they don't.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ukijiamini unapokea kibali.
When you believe in yourself, you have favor.
Kibali kitakaa na wewe unapojiamini.
The favor will remain in you when you believe.
Hata tukikuombea sasa hivi tukakuwekea mkono, lakini haujiamini, hata kama tumeachilia kibali juu yako, hicho kibali hakitafanya kazi ndani yako, kwa sababu roho ya kutojiamini inaondoa kile kibali juu yako.
Even if we lay hands on you and pray for your favor, the favor won't work because you don't have faith in yourself.
Lazima mwanaume ujiamini.
Man, you must believe in yourself.
Lazima mwanamke ujiamini.
Woman, you must believe in yourself.
Lazima kijana ujiamini.
Young man and woman,
Ili ufike mbali lazima ujiamini.
in order to reach far,
Lazima uamini ya kwamba unaweza.
you must believe that you can.
Lazima uamini ya kwamba unachofanya kiko vizuri.
You must believe whatever you do is good.
Lazima uamini kwamba biashara yako ni nzuri.
You must believe your business is good.
Lazima uamini ya kwamba maisha yako yatagusa watu wengine.
You must believe that your life will touch other people's.
Lazima uamini ya kwamba umependeza.
You must believe that you look nice.
Lazima uamini ya kwamba ushauri wako ni mzuri.
You must believe your advice is good.
Lazima uamini ya kwamba familia yako itashinda.
You must believe that your family will have victory.
Lazima uamini ya kwamba utakuwa tajiri.
You must believe that you'll be rich.
Kwamba hata kama leo uko chini, lazima uamini ya kwamba unaenda viwango vingine.
Even though today you are low, you must believe you're going to other levels.
Wakati unaamini hivyo, kibali cha kukupeleka mbali kitakuja juu yako.
When you believe so, the favor will be upon you.
Nataka wanawake wa hapa muanze kujiamini,
I want the women in this ministry to believe in themselves so that you can do wondrous things.
ili muanze kufanya mambo makubwa. Ukijiamini utafanya mambo makubwa.
When you believe, you do wondrous things.
Usipojiamini utaogopa kuanzisha biashara mpya.
If you don't believe, you will fear to start business.
Lakini ukijiamini utaanzisha biashara ya pili.
But when you believe, you start another business.
Hata kama hauna mtu wa kukusaidia, lakini utaamini ya kwamba Yesu yuko upande wako, atakusaidia.
Even if you don't have anybody to help you, believe that Jesus is on your side.
Ukijiamini utaanzisha vitu vikubwa.
When you believe, you initiate.
Ukijiamini utaweza.
When you believe, you are able.
Nasema ukiamini utaweza.
When you believe, you are able.
Ukijiamini utaweza.
When you believe, you are able.
Ukijiamini utaweza.
When you believe, you are able.
Mungu hawezi kufanya kazi na mtu asiyejiamini.
God cannot work with somebody without faith.
Anafanya kazi na mtu anayejiamini.
He works with somebody with faith.
Ukijiamini inawezekana.
When you have faith, all things are possible.
Na kwa sababu uko na Yesu, hata kama kuna ukuta mbele yako unaozuia maisha yako, huo ukuta utaondoka.
Because you have Jesus, even there is a wall in front of you that hinders your success, that wall will be removed.
Utapita hapo hapo, kwa sababu unajiamini.
You will walk through that wall because you have faith.
Ukijiamini, nguvu ya Mungu itakuja, itakusaidia.
When you have faith, the power of God will come.
Upon you.
Itavunja miamba migumu.
It will break all the hindrances.
Roho ya kujiamini ije juu yako leo, ili utakapotoka katika ibada hii ukafikirie kuanzisha biashara mpya.
The spirit of belief is upon you. When you come out from this service, you will think about a new business.
Ile biashara moja ambayo imekutesa muda mrefu, ukathubutu sasa kuanzisha nyingine.
That one business that has tormented you. Now you will start another business.
Ukathubutu kuanzisha biashara ya hoteli.
Dare to start another business of hotel.
Ukathubutu kuanzisha biashara ya saluni.
Dare to start a business of salon.
Ukathubutu kuanzisha biashara ya mbao.
Dare to start a business of foods.
Ukathubutu kuanzisha kampuni yako.
Dare to start your own big company.
Ufungue kiwanda, kiwanda cha maji, kiwanda cha tofali.
Open your own factory. Your water factory. Factory of clothes.
Tengeneza kiwanda chako.
Build your own factory.
Hiyo hutaweza pasipo kujiamini.
You can't do without belief.
Ukijiamini inawezekana.
If you believe in yourself, all things are possible.
Usiruhusu hali ya kutokujiamini.
Don't allow the spirit of disbelief.
Ukiruhusu hali ya kutokujiamini,
If you allow the spirit of disbelief, you can't do anything.
huwezi kufanya neno lolote, kwa sababu Mungu hafanyi kazi na watu wasiojiamini.
Because God does not work with those who don't have faith.
Unajua, usipojiamini ni ishara kwamba huna imani kuhusu Mungu.
If you don't believe in yourself, you don't have faith in God.
Narudia, kutokujiamini ni ishara ya kwamba hujamwamini nani? Mungu anayeweza kukusaidia.
If you don't believe, it's a sign that you don't believe in God that can help you.
Nataka ujiamini kwamba unaweza kuwa na biashara kubwa hapa town.
I want you to believe in yourself that you can have a big business in this town.
Unaweza kuwa na nyumba nzuri hapa mjini.
You can have a beautiful house in this town.
Unaweza kuwa na gari lako hapa mjini.
You can own your car.
Unaweza kuheshimika hapa mjini.
You can be respected.
Usikae tu ni mwanamke wa ovyo.
Georgians sit as an ordinary woman.
Usikae tu mwanaume wa ovyo.
Don't sit as an ordinary man.
Usikae tu ni kijana wa ovyo.
Don't sit as an ordinary youth.
Kaza msuli, maana inawezekana.
Live and sit as victorious. Because it is possible.
Inawezekana.
It is possible.
Kama ulianza biashara ikafa, isikusumbue, anzisha ingine.
If you started a business and it collapsed, start another business.
Ukaanzisha ingine ikafa, isikusumbue, anzisha ingine.
If you start another business and it collapses, start another one.
Huwa washindi hawaangukii mahali pamoja.
Successful people, they don't fall at one place.
Anaanguka hapa, anainuka pale.
They fall.
Anaanguka pale, anainuka pale. Anainuka hapa, anainuka pale.
Successful people, they fall and fall again, that's why they rise.
Watu wa nguvu
Powerful people,
hawaanguki wakalala.
they fall, but they don't faint.
Wanateleza, wanainuka, wanajikung'uta, safari mbele.
They sleep, they wipe their dust, and they go.
Watu hawa wananielewa nachosema?
Do you believe what I'm saying?
Kama unanielewa, mshangilie Yesu sana.
If you believe, celebrate Jesus, celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Hebu toa sauti yako ya imani. Hata kama babu yako hakuheshimika, wewe utaheshimika.
Even if your grandfather is not honorable, you will be respected and honored.
Nasema wewe utaheshimika.
You'll be honored and respected.
Kwa sababu gani?
Why?
Una Yesu.
There is Jesus.
Ukiwa na Yesu, jiamini.
When you have Jesus, believe in yourself, believe in yourself, believe in yourself, believe in yourself, believe in yourself.
Jiamini. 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 Ongeza makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord.
Sema amen.
Say amen.
Sema amen.
Say amen.
Haijalishi, haijalishi.
It does not matter.
Haijalishi, haijalishi.
It doesn't matter
Haijalishi umezaliwa familia ya kimaskini.
if you have been born in a poor,
Haijalishi hukusomeshwa vizuri.
if you have not gone to schools.
Ili mradi tu Yesu akuangalia
All that matters that there's Jesus.
vigezo hivyo, akaingia ndani yako hivyo hivyo ulivyo, hivyo hivyo.
All the those,
Oh, Yesu ni mzuri nyie watu.
Jesus will come upon you just the way you are.
Yesu ni mzuri nyie watu.
Jesus is so good.
Yesu ni mzuri.
Jesus is so good.
Yesu ni mzuri.
Jesus is so good. Jesus is so good.
Anaingia ndani ya mtu, aangalie CV yake, aangalie ameenda vyuo vingapi, aangalie ana degree ngapi, aangalie alienda wapi na wapi, aangalie alizaliwa kwenye familia ya kimaskini au ya kitajiri.
He can come into your life. He does not look at your CV. He does not look at how many universities you have gone to. He does not look at your degrees. He does not look where you have been. He does not look if you have been born in a poverty, in a family, family.
Yeyote anayemkubali Yesu, Yesu anakuja moja kwa moja ndani yake.
Whoever accepts Jesus, Jesus comes directly to you.
Aangalie huyu ni kabila gani, aangalie huyu ni wa nchi gani, aangalie huyu yukoje, aangalie wazazi wake walikuwa ni washirikina.
He doesn't look at your tribe. He does not look where you are coming from. He doesn't look how you are. He doesn't look if your parents are witches.
Yeyote anayemkubali Yeye anakuja moja kwa moja, anaingia ndani yake.
Whoever Comes direct, comes in you.
Kama Yesu aliingia ndani yako, kuna vitu vinakwenda kuwezekana kwako.
If Jesus dwells in you, some things are going to be possible.
Kuna vitu vinakwenda kuwezekana kwako.
Things are going to be possible.
Kama hufurahii neno, mimi nalifurahia.
If you have enjoyed because Jesus has come in me.
Maana Yesu aliingia ndani yangu. Hakuangalia baba yangu alikuwaje, hakuangalia mama yangu alikuwaje, hakuangalia ndugu zangu alikuwaje.
He didn't look at my father. He didn't look how my mother was. He didn't look at my siblings.
Inawezekana familia yenu ni nzuri sana, ni ya watakatifu, walizaliwa mbinguni, walishuka kutoka juu.
Maybe your family is really good. Of saints. They were born in heaven. They ascended from heaven.
Inawezekana babu yako alitoka mbinguni.
Maybe your grandfather came from heaven.
Mimi najua babu yangu hakutoka mbinguni, hata maisha yake sikujua, wala hakuwa anamjua Mungu wa Israeli.
I know my grandfather did not come from heaven. I didn't know about his life. He didn't even know the God of Israel.
Kwa hiyo kwangu kile ambacho Yesu amefanya ninakifurahia sana.
For me, what Jesus has done, I celebrate it.
Kwa hiyo kama wewe ufurahi kile Yesu amefanya, mimi nafurahia.
If you don't celebrate what Jesus has done in your life, I celebrate what Jesus has done.
Sijui kama kuna kitu Yesu amefanya kwako, sijui kama kuna kitu Yesu amefanya kwenu, sijui kama unaelewa thamani ya kile Yesu amefanya.
I don't know what Jesus has done in your life. I don't know what Jesus has done in your family. I don't know if you understand the value of Jesus.
Mimi naelewa kile amefanya.
I understand the worth of Jesus.
Wakati akiingia ndani yangu,
When he came in me,
sikuulizwa vyeti,
he didn't ask me about my degrees.
sikupewa fomu ya kujaza.
He didn't give me a form to fill.
Nilipojua tu saa ya wokovu ni sasa, wakati uliokubalika ndio huu, nikamkiri kuwa Bwana, kuwa Mwokozi wa maisha yangu.
When the time of salvation arrived, the time that was accepted by God, I decree that my Lord, the Savior of my life,
Ndani ya sekunde chache mbingu yote ikaja ndani yangu, mbingu yote ikaja ndani yangu, mbingu yote ikaja ndani yangu, mbingu yote ikaja ndani yangu.
in few seconds, the whole heaven come upon me. Heaven come upon me. Heaven came upon me. Heaven came upon me.
Na kwa kuwa yuko ndani yangu, ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu.
And because he dwells in me, I can do all things in him who strengthens me.
Yaliyoshindikana kwa babu zangu, ninaweza kwake anitiaye nguvu.
What is impossible to my forefathers, I can do them because I have Jesus.
Yaliyoshindikana kwa ndugu zangu, yanawezekana kwangu kwa sababu Yesu ananiwezesha.
What is impossible in my forefathers are possible in me because of Jesus. Jesus enables me.
Ninajiamini.
I have confidence.
Sijui kama wewe unajiamini.
I don't know if you have confidence in yourself.
Wangapi wanajiamini?
How many of you believe in themselves?
Wangapi wanataka kujiamini kuanzia sasa?
How many of you want to believe in themselves?
Mshangilie Yesu, mshangilie Yesu.
Celebrate Jesus, celebrate Jesus.
Unajua Yesu alipofufuka
You know, when Jesus was resurrected,
alijua kabisa kwamba
he knew that Petro,
Petro maisha yake yako hatarini
his life was in danger
kwa sababu alimkana.
because he betrayed him.
Na Yesu alijua kwamba mwanafunzi wake alimkana.
And Jesus knew that his disciple would betray him.
Na alijua kabisa kwamba Petro yuko shidani.
And he knew that Petro is in trouble.
Kwa hiyo alipofufuka akasema, nendeni muwaambie wanafunzi wangu pamoja na Petro.
So that's why when he was resurrected, he said, tell my disciples with Petro,
Yaani mwambieni wanafunzi wangu pamoja na Petro,
tell my disciples with Petro,
tukutane Yerusalemu, nimefufuka.
that let us meet in Jerusalem. I am resurrected.
Kwa nini Petro akatajwa maalum?
Why Petro was mentioned?
Kwa sababu Yesu alijua Petro hajiamini tena
Because he knew that Petro does not believe in him for what he has done.
kwa kile alichofanya. Inawezekana kuna dhambi uliwahi kufanya
It's possible that you have sinned
na ukaona hakuna msamaha.
and you have fallen short of God's grace.
Nataka nikupe habari njema siku ya leo ya kwamba damu ya Yesu Kristo inaweza kukutakasa.
I want to give you good news. That blood of Jesus, it can wash you.
Biblia inasema ya kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitasafishwa, zitakuwa safi kama sufu, zitakuwa safi kama theluji.
The Bible says, when your sins are red as blood, and it will be sanctified white, it will be purified whiter than snow.
Yote yanawezekana.
All things are possible.
Wako wapi watu wanaoamini yote yanawezekana?
How many of you believe that all things are possible?
Mshangilie Bwana wa uzima kama unaamini.
Celebrate the living God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka ujiamini.
I want you to believe in yourself.
Kama hauna kitabu hiki, tafuta kitabu hiki.
If you don't have this book, please.
Wangapi wana hiki kitabu?
How many of you have this book?
Vitabu vyangu ni strong sana.
My books are very strong.
Sana sana sana.
are very powerful.
Yaani ukisoma jitulize tu utaona unainuka.
If you read these ones, you are rising.
Soma tu kwa makini utaona unanyanyuka.
Read diligently, you can see your life is transformed.
Hata kama unadaiwa mamilioni utanyanyuka.
Even if you have so many debts, you rise.
Hata kama una kazi utaona unanyanyuka.
If you are jobless, you rise.
Utaona maisha yanaanza kubadilika.
You see your life has been transformed
Kwa sababu imani inaumba.
because faith builds.
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Hiyo ni sifa ya kwanza ya mtu wa nguvu.
That is the first attribute of a powerful person.
Sifa ya pili,
The second attribute,
mtu wa nguvu anajiunganisha na wale wanaojua wanakokwenda.
a powerful person connects with those who know where they are going.
Yes. Mtu wa nguvu anajiunganisha na watu wanaojua wanakokwenda.
A powerful person connects with those who know where they are going.
Haleluya. Siku zote hali ya mtu inafanana na wale anaowaamini na anaoshirikiana nao.
Always a person's situation resembles with those he connects with.
Yaani mtu ambaye unamwamini, mtu ambaye unashirikiana naye sana, tabia yako inafanana na yeye.
You resemble those you accompany and you believe in them.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Yaani kwamba kama umeungana na mtu ambaye sio wa sawa, mwenye tabia fulani, we na uhakika hiyo tabia itakuja pia ndani yako
If you connect with the wrong person, know that you resemble that person.
kabisa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Tabia ya mtu inatengenezwa na mazingira haya. Yaani mtu anafanana na wale anaoshirikiana nao. Unaposhirikiana na watu dhaifu, wasio na malengo, wasio na mwelekeo wowote, utakuwa unajimaliza mwenyewe kwa sababu utakuwa unapoteza muda wako.
A person's attributes resembles the company that he keeps. If you keep the wrong company, you will resemble the wrong company.
Ndio. Kama unaoshirikiana nao ni watu dhaifu kiroho,
If your company, the wrong people who are weak spiritually,
haichukui muda na wewe utaanza kuwa dhaifu.
it won't take long, you will become weak.
Ukiungana na watu ambao maisha yao hayana mwelekeo,
If you connect with people who don't know where they are going in life,
moja kwa moja tutaanza kuona unakosa mwelekeo.
and you will start to lose direction.
Kwa sababu tabia ya mtu inatengenezwa na watu waliomzunguka.
Because person's attribute, it's influenced by the people he keeps.
Watu waliokuzunguka ndio wanaoshape maisha yako,
The company you keep influences your personality.
ndio ambao wanatengeneza hali yako. Muulize mwenzako, wewe uko na kina nani?
Ask your neighbor, whom are you companied with?
Nani unachati nao sana kwenye simu?
Whom are you chatting with on the phone?
Nani kampani yako hata ukija kanisani?
Who's your company even in church?
Nani unamtafuta mpaka lazima umsalimie?
Who are those you are looking for every day?
Ibada ikiisha lazima mpigiane simu, hivi kulikuwaje, kuliendaje?
When the service ends, you ask them, how was the service?
Huyo unayewasiliana naye unafanana naye.
The person that you are connected with, is you resemble that person.
Kama ni muombaji, hata wewe utakuwa muombaji.
If a prayerful person, you'll become a prayerful.
Kama sio muombaji, na wewe utaanza kushindwa kuomba.
If the person does not pray, you will also not pray.
Kama hana upendo, na wewe unaanza kukosa upendo.
If the person lack love, you'll also lack love.
Kwa sababu tabia ya mtu inatengenezwa na watu waliomzunguka.
Because a person's attribute is shaped by the company he keeps.
Hebu fungua mlango kwa ajili ya watu wanaoelewa wanakokwenda kwenye maisha yako.
Open the doors to the people who knows where they are going in life.
Ninarudia, kwenye maisha yako fungua mlango kwa ajili ya watu wanaojua wanakokwenda.
Open door in your life to people who know where they are going.
Fungua mlango kwenye maisha yako kwa ajili ya watu wenye imani, watu wa nguvu, watu wanaoelewa ya kwamba lazima tushinde, lazima tumwabudu Mungu, lazima tumtumikie Mungu, lazima tutoke chini twende juu, lazima tutoke chini ya umaskini twende kwenye utajiri, sawa sawa na neno la Mungu.
Open doors to people who know where they are going. They believe in God and they have in faith in God and they know that they can do all things through Jesus.
Fungua mlango kwa ajili ya watu hawa.
Open doors for such people.
Narudia, mwanamke, fungua mlango kwa ajili ya hawa watu.
Woman, open doors for such people.
Watoe wale ambao hawaelewi wanakokwenda.
Remove Those one who have lost track in life.
Nikwambie kitu.
Let me tell you one thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nikwambie kitu.
Let me tell you one thing.
Unajua hakuna njia ambayo haiishi mahali.
There's no road that doesn't lead anywhere.
Kila barabara kuna mahali inaenda.
Every road leads somewhere.
Kila njia inaenda mahali.
Every path leads somewhere.
Hata kama unapita kwenye hiyo njia haujui inaishia wapi, lakini kuna mahali itakupeleka.
Even if you don't know where that road leads, but it will lead you somewhere.
Pabaya au pazuri.
To a good destination or a bad destination.
Siku moja nikiwa Kenya, kuna barabara wanaita Thika Road.
When I was in Kenya, there was a road they called
Thika.
Thika Road.
Yes. Thika Road.
A road to destination.
Hiyo barabara imejengwa kweli kweli.
That road was very well built.
Ukipita hivi ukikosea,
If you lose direction,
unaweza ukaenda kilomita hapa na Moshi ndio
you can go up to Moshi, up to Usa,
hapa na Usa, hapa na King'ori ndio upate sasa kugeuka
in order for you to make a U-turn.
kwa sababu yani ni barabara ukipita umepita, na unapita speed.
Because it's a one-way road. When you have path, you and you have to be on a high speed.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sasa ukikosea umekosea kabisa.
If you have mistaken, you have mistaken completely.
Unafika mahali ambapo hukutaka kufika,
You will reach to a destination where you don't want to go.
hukutakiwa kufika.
You are not supposed to reach.
Hakuna njia ambayo haielekei mahali.
There's no road that doesn't lead anywhere.
Kama unaandamana na watu ambao hawajui wanakoenda,
If you connect with those who don't know where they are going,
watakufikisha mahali pasipojulikana.
you will reach to a place where you don't know where you are.
Wangapi wananielewa?
How many of you believe?
Ukiandamana na watu ambao hawajui wanakoenda,
If you connect with people who don't know where they are going,
utafika nao mahali pasipojulikana.
you will reach to a destination of nowhere.
Umewahi kupanga safari alafu unapoteza muda mwingi na pesa nyingi, alafu unaenda kufika mahali ambapo haupajui?
How do you feel when you prepare for a trip and you spend so much money and then you reach to a place of nowhere?
Siku moja nilikuwa nimesafiri nimeenda mahali.
One day I was in travels.
Sasa tunakuja Arusha.
We were coming to Arusha.
Wakati huo tumepanda basi.
We were on the bus.
Alafu tunakuja Arusha, mtu mwingine amepanda gari, alikuwa anaenda mkoa mwingine kabisa.
And somebody was on a car going to another region, a different region.
Yaani mkoa mwingine. Sasa baadaye anaangalia tumeenda mbali, unajua ni porini. Anagundua sio kule nilikokuwa naenda huku.
We are in a wrong path.
Hii ni njia nyingine.
And they realized that we're in a very different path.
Tumetembea masaa 3, tunaelekea masaa 4.
We were about 3-4 hours on the road.
Mtu amekosea njia.
The driver has mistaken.
Labda hana hela.
In a wrong path, maybe has lost money.
Labda hana mwenyeji kule, kwanza ni porini. Akasumbuana sumbuana na konda mpaka dereva akaingilia kati.
We were in the jungle. And a driver had to convene.
Akashushwa na hajarudishiwa pesa.
He was taken down and he was not paid.
Anarudije?
How can he return?
Amepoteza masaa 4 barabarani.
He has lost about 4 hours on the road.
Akili yake inamshtaki kwamba umekuwa mjinga kiasi hichi
His mind was convincing him that how stupid can you be?
na wewe ni mtu mzima.
And you are grown up.
Njia usioijua
The road that you don't know,
itakufikisha mahali usipopajua.
it will reach you to a place that you know that
Ukiungana na watu ambao hawajui wanakoenda,
when you connect with people who don't know where they are going,
utafika nao mahali pasipojulikana.
you will reach to a place of nowhere.
Ungana na watu wanaojua wanakoenda.
Connect with people who know where they are going.
Watu wanaojua wanakokwenda watakufikisha mahali panapojulikana, mahali pa heshima kwenye biashara, mahali pa heshima kwenye familia, mahali pa heshima kwenye maisha, mahali pa heshima kiroho.
People who know where they are going, they will take you to a place that is known, honorable and respectful place.
Kuna watu hawana target kwenye maisha.
Some people, they don't have goals in their lives.
Mimi nina target yangu kwenye maisha.
I have a target in my life.
Ninamtumikia hivi Mungu kwa bidii kwa sababu najua muda sio mrefu watu wengi sana na nchi hii nitaikamata kwa Yesu.
I serve God diligently because I know through this ministry, God will touch many people in this nation.
Hayo maono ninayo.
I have this vision.
Kwa hiyo hata ikitokea mtu ananivunja moyo sijali.
Even if somebody
Sijali.
If somebody discouraged me, I don't really care. It's different from his.
Kwa sababu nimeseti silaha yangu na nimesema lazima nifike.
Because I have set my weapon. And I've said I must reach my destination.
Ukiishi maisha yenye malengo, kuna watu hutakaa nao kwa sababu hawaendani na malengo yako.
If you live a life of purpose, you will be disconnect other people because they don't go with your vision.
Utajikuta wanakuchukia.
You'll see they might hate you.
Wanasema fulani anaringa huyu, fulani anajifanya, fulani anajifanya kasoma, kajifanya ana hela, kajifanya yeye anajua kuliko sisi.
They say this person is very proud. This person is proud. This person thinks that he's very educated, that he has so rich. He's thinking that he knows better than us.
Sio kwamba anajua kuliko wao.
It's not that he knows better than them.
Ameseti mshale wake, amesema lazima nifike pale.
He has set his weapon. He said, I must reach my destination.
Kwa hiyo lazima akatane na watu wengine ili aweze kufika.
He must reject other people in order for him to reach his destination.
Lazima akatae watu wanaokatisha tamaa.
He must remove himself from people discouragement.
Lazima akatae watu wanaovunja moyo.
He must remove himself from people discouragement.
Lazima akatae vikao vingine ili asisikie vitu vya kurudisha nguvu yake nyuma, ili awe na nguvu ya kwenda mbele.
He must reject some different meetings so that he must hear the things that will discourage him in order for him to have the power to go forward.
Ukitaka kufika mbali zaidi, usipende kuwa mwongeaji, usipende kuwa msikilizaji sana.
If you want to reach far, you shouldn't be talkative. You should be listening so much to people.
Na ikatokea umesikia, jifunze kutokujibu ili uweze kufika mbali.
And if you listen, learn to not respond in order to reach far.
Hiyo ndio tabia ya watu wanaoenda mbali.
That is the attribute of people who are going far.
Yako wapi makofi kwa watu wanaoenda mbali?
Where are the claps for those people who are going far? Hallelujah, hallelujah.
Kuna watu wanaelewa hapa.
How many of you understand?
Kuna watu wanaelewa hapa.
How many of you understand?
Kama unaelewa, simama na ushangilie, useme naelewa.
You understand?
Naelewa.
I understand.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord.
Sema naelewa. Barikiwe.
Say, I understand, I understand.
Sema naelewa.
Say, I understand.
Niko tayari kwenda viwango vingine.
I'm ready to go to other level.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord.
Ongeza makofi kwa Bwana.
Clap for the Lord.
Haleluya. Unaweza kuketi.
Hallelujah. You might be seated.
Usifanane na watu.
Don't resemble.
Achana na watu.
Don't resemble people. Leave people alone.
Fanana na Yesu.
Resemble Jesus.
Fanana na maono yako.
Resemble your visions.
Usivae wanavyotaka.
Do not dress as they
Vaa unavyotaka na maono yako yanavyotaka.
dress as you please and as your visions.
Usiongee wanavyotaka.
Don't talk as they wish.
Ongea unavyotaka na maono yako yanavyotaka.
Talk as your visions.
Usilale masaa wanayoyataka.
Don't sleep many hours as they wish.
Lala masaa unayoyataka na maono yako yanayataka.
Sleep according to your vision.
Usiamke saa wanayotaka.
Don't wake up as they want.
Amka masaa ambayo unayataka na maono yako yanakuongoza.
Wake up according to your vision.
Ukiishi kwa kuangalia watu, watakuua ukiwa hujafikisha hata miaka 40.
If you live by looking at others, you will die before you are 40.
Watakumaliza hujafikisha hata miaka 50.
They will finish you before you are 50.
Lakini ukikaa sawa na maono yako, hata kama wote wakapotea mbele yako, maono yako bado yako mbele yako.
But if you live according to your visions, all of them, they live. Your visions are still there.
Maono yako bado yako mbele yako.
Your visions are still there.
Maono yako bado yako mbele yako.
Your visions are ahead of you.
Maono ya biashara yako yako bado mbele yako.
Vision of your business,
Maono yako ya kujenga bado yako mbele yako.
your vision to build ahead of you.
Yako wapi makofi kwa mfalme?
Clap for the King.
Nataka nikutie moyo siku ya leo ya kwamba usiende sawa na watu.
I want to encourage you today. Don't go up, don't live according to others. After David, you don't have visions.
Yaani mtu anakuvunja moyo, huna maono.
If somebody discourages you, don't have visions.
Yaani unapopiga keyboard huna maono.
You don't have a vision when you play the keyboard.
Unapoimba huna maono.
When you sing, you don't have vision.
Unapofunga na kuomba huna maono.
When you pray and fast, you don't have a vision.
Wewe ni mchungaji huna maono.
You are a pastor, you don't have a vision.
Hauna maono.
You don't have a vision.
Mwenye maono avunjiki moyo, kwa sababu amefocus.
You don't have a vision. A person who has a vision is not discouraged because you're focused.
Amefocus kufika kwenye malengo yake.
Because you're focused to reach to your visions.
Hiyo ni lugha ya ajabu sana.
That is a very strange language.
Yaani kwa sababu mtu hajaja kununua dukani kwako, unafunga duka
Because a person did not come to buy at your shop, you close your shop.
kwa kuwa besti yako hajaja kununua kwako.
Because your bestie didn't come at your shop.
Kwani hii dunia ina besti yako tu?
Does this word have only your best?
Si kuna wapita njia wengi.
Many people are passing by.
Hata kama amepita akafanya hivi, Akatema mate kwa pua.
Even if it's Even she spit.
Wewe ni mwana wa Mungu, unaweza kufika mbali.
You are a child of God. You can reach far.
Seti silaha zako.
Set your weapons.
Sijui kama unanielewa.
I don't know if you understand me.
Wako wapi wanawake, wanaume wanaonielewa?
How many men or women understand me?
Ninaogopa sana lugha hii kwamba wamenivunja moyo, fulani kanivunja moyo.
I'm very afraid.
Naogopa sana hiyo lugha.
I'm very afraid when somebody says, someone has discouraged me.
Naogopa sana nikisikia mwimbaji, labda ni mwimbaji anasema nimeacha kuimba maana nimevunjwa moyo.
Maybe a chorister says that.
Yaani ulipokuwa unaimba huna maono.
So when you started to sing, you don't have visions.
Ukiwa na maono, maana yake unajua unakokwenda, na huko unakokwenda wa kukuzuia hayupo.
When you have visions, it means you know where you are going. And where you are going, no one can stop you.
Maana wakati unaona unakokwenda, hakuwepo kwenye kikao na akili yako.
Because when you see where you are going, you
Ulikaa kikao na akili yako mwenyewe pamoja na Yesu, ukapata hayo maono.
set your mind with Jesus, and you have that vision.
Kwa mfano, wangapi hapo amesoma sekondari?
For example, how many of you have been to secondary school?
Karibu wote.
Almost all.
Ulipomaliza hiyo sekondari, hiyo shule ilifungwa kwa sababu ulimaliza.
When you graduated from secondary school, was that school closed because you graduated?
Shule imeendelea au haijaendelea?
School continued or was closed?
Kwa sababu hiyo shule ilikuwa ina maono.
Because the school had a vision.
Ilipokupokea wewe haikupoteza maono.
When it received you, didn't lose its vision.
Ulipoondoka, ulipomaliza, maono yao yalibaki pale pale.
When you graduated, their vision remained there.
Kama kuna watu wameondoka kwenye maisha yako, haimaanishi maono yako yamalizike.
If people are removed from your life, it doesn't mean your vision is ended.
Bakiza maono yako pale pale.
Let your vision remain.
Bakiza maono yako pale pale.
Let your vision remain.
Hata kama kuna mtu kakukataa, katapeli pesa zako, mlichanganya mtaji, akakuharibia biashara, usiishie hapo.
Even if somebody has rejected you, that person has ruined your business, don't stop there.
Tafuta mtaji mwingine, nenda na maono yako.
Look for another capital. Go with your vision.
Watu wengi wanakwama wakisema nimevunjika moyo.
Many people stumble. They say, I'm discouraged.
Ukivunjika moyo ukuwa na maono.
If you are discouraged, you didn't have a vision.
Kwa nini Yesu hakuvunjika moyo?
Why Jesus wasn't discouraged?
Badala yake aliingia kwenye maombi,
His father prayed.
akaomba mpaka jasho likawa akatoa, akawa na matone kama ya nini? Ya damu.
He was praying until his sweat was like blood.
Kwa nini hakukimbia?
Why he did not run?
Alisema pamoja na kwamba Petro atanikana,
Even though he knew that Petro will disown me, all they will leave me.
wote wataniacha, nitasulubishwa msalabani mwenyewe, lakini maono yako pale pale, lakini maono yako pale pale.
I'll be crucified at the cross. But the vision is there. The vision remained.
Nilitumwa niwaokoe hao watu, nilitumwa nimwage damu yangu kwa ajili yao.
I was sent to save these people. I was sent to shed my blood for these people.
Hata kama watu watakaa mbali, lakini lazima nikamilishe safari.
Whoever is I must fulfill my destiny.
Hatukuitwa
We were not called
tuanze safari, tuliitwa kumaliza.
to start a journey. We were called to finish the journey.
Tuliitwa kumaliza.
We were called to finish.
Tuliitwa kumaliza.
We were called to finish.
Hatukuchaguliwa na Mungu tuanze,
We were not chosen to start.
tulichaguliwa tumalize, ili awe Alfa na awe Omega, awe Omega.
We were chosen to finish the race so that he can be the Alpha and Omega. So that he can be Omega.
Nabii Joe hakuitwa aishie njiani.
Prophet Joe was not called to.
Nabii Joe ameitwa amalize safari.
No, Prophet Joe was called to finish the race.
Kwa hiyo vitu vingine vikitokea hapa vya kunifanya nisimalize, nitakaza mkanda mpaka nivuke hapa ili nimalize safari.
Whatever comes his way, whatever comes to discourage me, I will be strong until I finish the race.
Tabasamu.
I want to see a victorious face.
Nataka kuona uso wa tabasamu, kwa sababu maadui zako pale kazini sio mwisho wa mpango wa Mungu kwenye maisha yako.
I want to see a victorious face because your enemies at your workplace, it's not the end of God's plan in your life.
Wamisri hawakuwa mwisho wa mpango wa Mungu kwenye maisha yao.
The Egyptians, they were not the end. They were not the end of the plan of the Lord in their life.
Waliishia baharini, wao wakaenda Kanaani.
They ended at the sea, and Israelites went to Canaan.
Kuna watu wako kwenye maisha yako hawaelewi maono ulionayo, wanakuvunja moyo kila asubuhi na jioni kupitia maneno yao.
There are some people in your life, they don't understand your visions. They discourage you day and night through their words.
Haya ni maombi yangu siku ya leo.
This is my prayer today.
Ikiwezekana waishie baharini, wewe uende Kanaani.
If it's possible, let them end at the sea. You go to Canaan.
Waishie baharini, wewe uende Kanaani, kwa sababu Kanaani inakusubiri.
Let them end in the sea. Go to Canaan, because Canaan is waiting for you
Kweli bahari ya Shamu ipo, lakini usisahau Kanaani iko mbele yako.
in the Red Sea. But Canaan is ahead of you.
Nasema Kanaani iko mbele yako.
Canaan is ahead of you.
Pamoja na kwamba kuna Shamu hapa, pamoja na kwamba kuna kudharaulika hapa mbele, pamoja na kwamba kuna watu hawakupendi hapo, lakini usisahau baada ya kuavuka, Kanaani iko ng'ambo ya pili.
Even though there's a Red Sea in front of you, even though there's a despise in front of you, even though there are people who hate you, don't forget when you fall, Canaan is ahead of you.
Baraka zako ziko ng'ambo ya pili.
Your blessings in the other side. Hallelujah.
Wanawake wako wapi na vigelegele?
Where are the women? Celebrate Jesus.
Wanaume wako wapi?
Where are the men?
Nataka nikuambie mtu wa Mungu, hakuna kitu kizuri kama imani.
I want to tell you, people of God, nothing is so sweet as faith.
Hakuna kitu kizuri kama kumjua Yesu.
Nothing is as good as knowing Jesus.
Hakuna kitu kizuri kama hiyo.
Nothing is as good as having faith in knowing Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Weka maono yako.
Set your vision where you want to reach,
Unataka kufika wapi? Unataka kuishia jangwani?
where you want to end, you end in the wilderness.
Unataka kuishia kwenye bahari ya Shamu?
You want to end in the wilderness, in the Red Sea, or you want to go to Canaan.
Au unataka kwenda Kanaani? Usisahau mwana wa Mungu, vya kukufanya usifike Kanaani ni vingi.
Don't forget, people of God, so many things to discourage you.
Shetani anaweza akamuinua mume wako.
Satan can use your husband.
Shetani anaweza akamuinua mkeo.
Satan can use your husband and your wife.
Shetani anaweza akawainua watumishi wenzako.
Satan can use your fellow. Afraid to hear so.
Mtu mwenye maono avunjiki moyo.
A person with vision cannot be discouraged.
Anaseti silaha zake na anasema hata iweje, kule nilikoamua kufika lazima nitafika.
He sets his weapons and he says, whatever happens, where I've decided to reach, I must reach.
Haijalishi nani amesema, haijalishi nani hajasema, lazima nifike.
It doesn't matter who says what. Doesn't matter what who has said. I must reach my destination.
Haijalishi nani ameniacha, lazima nifike.
So many have left me. I must reach my destination.
Sema lazima nifike.
Say, I must reach my destination.
Shangilie Bwana wa uzima.
Celebrate the living God.
Unajua kuna watu wanamwacha Yesu.
Do you know people have left Jesus?
Kuna watu wanafanya nini?
They have left Jesus
Wanamwacha kwa sababu waume zao wamewaacha.
because their husband, they have left them.
Kuna watu wanamwacha Yesu kwa sababu waume zao wamefanya nini?
Some people have left Jesus because their husbands have left.
Wamewaacha. Mume wako sio maono yako.
Your husband is not your vision.
Kuna maono yako na Yesu.
You have your vision with Jesus.
Mke wako anaweza asijue maono yako, anaweza kuyavuruga.
Your wife might not know your vision. She can destroy you.
Kuna wanawake wengi wameharibiwa maono yao na wanaume.
So many women, their visions have been destroyed by their men.
Kuna wanaume wengi wameharibiwa maono yao na wanawake.
Some husbands, their visions have been destroyed by their I pray,
Ninaomba hivi, hata kama mtu atakaa mbali na wewe, hata kama mtu atashindwa kukuelewa, ili mradi Yesu anakuelewa, nenda mbele zaidi, nenda mbele zaidi, nenda mbele zaidi.
even if somebody has left you, if somebody has failed to understand you, as long as Jesus understands you, go farther, go farther, go farther.
Ungana na wale wanaoelewa maono yako.
Connect with those who understand your vision.
Utaniruhusu niseme jambo?
Can you allow me to say something?
Leo hii, geuza hivi.
Today, today,
Leo hii, leo, sema leo.
today. Say today.
Mgeukie mwenzako mwambie leo.
Today.
Mwambie basi vizuri leo.
Today.
Mguseguse namna hii, mguseguse. Mguseguse, mguse maana hana chuki eti, hakuchukii.
Today.
Hakuchukii. Mguseguse. Nikwambie, kuanzia leo nenda wapoteze watu wote ambao hawaelewi maono yako.
From today henceforth, leave all the people who don't understand your vision. Leave them.
Poteza watu wote ambao hawasapoti maono yako.
Leave them. Lose all of those who don't support your vision.
Poteza watu wote ambao hawaelewi malengo yako.
Leave those people who don't understand your goals.
Kwa sababu ukiendelea kuwang'ang'ania, moja, watakuchelewesha; mbili, watakupoteza; tatu, watakuchosha; nne, watakukatisha tamaa; tano, utafanana na wao.
Because if you continue to connect with them, they will delay you. Two, you will lose direction. You will be weary. Four, they will discourage you. Fifth, you resemble them.
Poteza watu wote ambao hawaelewi na hawatambui maono yako.
Leave all of them Leave them all who don't understand and support your vision.
Poteza.
Leave them.
Poteza.
Leave them.
Hata kama ulikuwa unampitia shoga, twende kanisani shoga, acha kumpitia.
Even if she was your sister in the Christ,
Kama aliokoka kwa ajili ya Mungu atakuja. Kama hakutafuta Mungu hatakuja. Poteza kila mtu ambaye hakuelewi.
disconnect with anyone who does not understand your vision.
Yes. Kata huo mzizi.
Break that tie.
Kata.
Break that tie.
Kata.
Break that tie.
Alafu ingia kwenye maombi.
And then go to prayer.
Mwambie Mungu, nisogezee watu
Ask God, bring me close to people
watakaotambua lugha yangu.
who will understand my language.
Kuna watu ambao lazima watambue lugha yako.
There are some people, they must understand your language.
Kuna watu ambao lazima watambue lugha yako.
There are certain people, they must understand your language.
Unajua kwa nini mnara wa Babeli, ni mnara wa Babeli?
You know where there's a Babel Tower? You know why?
Kwa nini ulishindikana kujenga?
Why it was impossible to rebuild?
Mungu alichafua lugha zao.
God has
Kama watu hawaelewani lugha,
mixed the other languages.
hawawezi kuwasiliana.
They were not able to communicate.
Hawawezi kuwasiliana. Na kama hamwezi kuwasiliana na mtu, hamwezi kufanya chochote.
And if you cannot communicate with people, you cannot do anything together.
Sasa kama mtu haelewi lugha yako, utafanya nini na huyo mtu?
If somebody does not understand your language, what can you do with such people?
Utafanya nini na huyo mtu?
What can you do with such people?
Ukisema a, anasema u.
If you say ah, they say ooh.
Ukisema ndio, anasema hapana.
If you say yes, they say no.
Ukisema tunaenda, anasema tunarudi.
If you say we are going, he say we are coming back.
Biblia inasema wawili hawawezi kutembea njia moja wasipopatana.
The Bible says two cannot work together if they don't agree.
Mtu yeyote ambaye haupatani naye, disconnect.
Whoever you don't agree with, disconnect with them.
Disconnect.
Disconnect with such person.
Disconnect nafsi yako na huyo mtu.
Disconnect with that person. Disconnect your spirit.
Kata mawasiliano.
Disconnect. Disconnect.
Kaa na wale ambao ukisema anasema anasema twende, twende, tunasimama, tunasimama, tunaenda, tunaenda, tunakaa, tunakaa.
Come with somebody who says, let's go. They say, let's go. We are standing, we are standing. We are going, we are going. We are sitting, we are sitting.
Fanya kazi na hao, fanya huduma na hao watu, fanya biashara na hao watu.
Walk with such people. Do business with such people.
Wangapi wananielewa?
How many of you understand me?
Mshangilie Bwana Yesu.
Celebrate Jesus.
Watu wasiojua mahali wanaenda
People who don't know where they are going,
hawawezi kukufikisha.
they cannot take you anywhere.
Ndio, watakufikisha mahali ambapo hapaeleweki.
They will take you to a place of nowhere.
Lakini kaa na watu wanaojua wanakoenda,
Connect with people who know where they are going.
watakufundisha namna ya kwenda mahali,
They will teach you how to reach to a destination.
watakufundisha kuhusu biashara, watakufundisha kuhusu huduma, watakufundisha kuhusu hofu ya Mungu.
They will teach you about business. They will teach you about ministry. They will teach you about the fear of the Lord.
Ndio, ndio.
Yes.
Tuliitiwa haki, hatukuitiwa hela.
We were called. We were called for justice, not for money.
Tuliitiwa haki.
We were called for justice.
Niko tayari kukataa hela, nikachagua haki.
I'm ready to reject money. I will choose justice.
Niko tayari kukataa marafiki.
I will ready to reject friends.
Uwe tayari kukataa marafiki.
Be ready to reject friends.
Kubali haki.
Accept justice.
Baki bila nguo.
Remain without clothes.
Baki hauna nguo.
Remain without clothes.
Kaa bila nguo, lakini kaa na haki.
Remain with justice.
Kaa bila nyumba, lakini kaa na haki.
Remain without a house. Choose justice.
Hayo ndio maisha ya sawa.
That is the right life.
Bila hivyo utavutwa huku na huku.
Without it, you'll be called here and there.
Mtu mwenye maono huwezi kumuitia hela aache maono.
A person with vision. You cannot fool him with money to leave his vision.
Huwezi kumuitia chochote aache maono.
You cannot bribe him with anything. He wouldn't leave his vision.
Tabia za mtu wa nguvu.
The attributes of a powerful person.
Tabia ya watu wa nguvu.
The powerful of attributes people.
Sifa 15 za kuwa mtu mwenye nguvu.
15 attributes of a powerful person.
Leo nimegusia sifa hii.
Today I've touched only one attribute.
Nimeingia kwenye ya pili kwa kifupi.
I've gone to the second attribute shortly.
Yamekusaidia haya?
Have this helped you?
Nimekuambia vitabu vyangu ni strong sana.
I told you my books are very powerful.
Ni vitabu vya nguvu sana sana.
They are very powerful books.
Tafuta vitabu hivi.
Look for this book.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nataka leo tuombe.
I want us to pray today.
Nani ana maono hapa?
How many of you have visions?
Huwezi kuishi bila maono.
You cannot live without a vision.
Ukiishi bila maono, utakaa na watu wasio na maono.
If you live without a vision, you will stay with people who don't have a vision.
Watakufikisha mahali ambapo hapajulikani,
You will reach to a place of nowhere.
na utakuwa mtu ambaye hajulikani.
You will be an unknown person.
Watakufikisha mahali ambapo hapafai,
They will reach to a place where of nowhere.
na unakuwa mtu ambaye hufai.
You'll be a useless person.
Ukiungana na watu wasiojua wanakoenda,
If you connect with people who don't know where they are going,
watakufikisha mahali ambapo hata wao hawapajui.
they will take you to a place where themselves they don't know.
Utaishi maisha usiyoyajua.
You will live a life that you don't understand.
Ukiishi na watu ambao wana maswali yasiyo na majibu,
If you live with people who have questions without answers,
watakufikisha mahali ambapo hakuna majibu.
they will take you to a place where there are no answers.
Na maisha ndio haya.
And that is the life.
Lazima uwe na majibu.
You must have answers.
Ukitaka kufika mbali lazima uwe na majibu.
If you want to reach far, you must have answers.
Unapoona nafanya hii huduma siku zote,
If you see me doing this service,
sio kwamba vya kunikatisha tamaa havipo,
it's not that things to discourage me are not there,
lakini kuna kitu nakijua kuhusu huduma hii.
but I know something about this ministry.
Ninajua kuna atakayenielewa na ambaye hatanielewa.
I know some will understand me and some will not.
Kuna atakayejifanya ananielewa kumbe hanielewi.
There are some who will pretend to understand me.
Kuna atakayejifanya amenisikia kumbe hakusikia.
There are some who will pretend to hear, but they don't.
Kuna atakayejifanya ananiona kumbe haoni.
Some will pretend to see me, but they don't.
Hilo nalijua.
I know that very well.
Na kwa sababu najua, nimefocus mbele.
And because I know, I have focused.
Nimenyoosha silaha yangu ya kwamba mahali napotaka kufika lazima nifike pale.
I have raised my weapon. That where I want to go, I must reach there.
Hata kama hapa katikati kuna nini, nitapita kwa ushindi, kwa sababu ninaona pale mbele.
Even if in the middle, if it's something, I will pass victoriously because I can see far.
Wangapi wanaona pale mbele?
How many of you can see far?
Inawezekana mume wako haoni pale mbele.
Maybe your husband can see far.
Inawezekana mke wako haoni pale mbele.
Maybe your wife can't see far.
Inawezekana watoto wako hawaoni pale mbele.
Maybe your children cannot see far.
Mahali ambapo una maono kufika, mahali pa baraka zako, mahali pa ushindi wako, na wanakuvunja moyo, hakikisha unaenda tu.
The place where you want to have a vision, the place of your blessing, the place of your victory, and they are discouraging you. Make sure you go.
Hata wakiwasha moto hapa katikati, waliwasha kwa Meshaki, Shadrach na Abednego, lakini bado walipita.
Even if they light a fire, they lighten up for Meshach, Shadrach, and Abednego, but they still passed.
Lakini bado walipita kwa sababu waliona pale mbele.
They still passed
Usipoteze thamani yako.
because they saw far. Don't lose your worth.
Nataka usimame hapo ulipo.
Don't lose your value. Please stand where you are.
Nataka usimame hapo ulipo.
Stand wherever you are. Your hands.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Paza sauti, sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Lord Jesus, I heard your word.
Neno lako lina nguvu.
Your word is powerful.
Neno lako lina uponyaji.
Your word is healing.
Kwa neno lako ninakwenda kubadilika.
Through your word, I'm going to be transformed.
Katika ibada hii ya kwanza, maisha yangu yanakwenda kubadilika.
In this first service, my life is going to be transformed.
Nipe tabia ya watu wa nguvu.
Give me your attribute. Give me the attribute of powerful people.
Niwe mtu wa nguvu
To be a powerful person.
katika jina la Yesu.
In the name of Jesus.
Niondolee roho ya udhaifu.
Remove from me the spirit of weakness.
Niondolee kukatishwa tamaa.
Remove from me the spirit of discouragement.
Mimi sio wa kukata tamaa, kwa sababu nina maono.
I am not to be discouraged because I have vision.
Nina maono yangu.
I have my visions.
Yesu Kristo, ninaomba
Lord Jesus Christ, I pray, help me.
ukanisaidie katika jina la Yesu.
In the name of Jesus, raise your hands.
Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Nataka uende mbele za Mungu
I want you to go before God
bila kujali nani yuko kushoto kwako, kulia kwako.
without taking into account who's on your right or left.
Fungua kinywa chako vizuri.
Open your mouth. Open your mouth.
Zungumza na Mungu yaliyoko moyoni mwako
Talk to God what's in your heart.
kwa ajili ya yote uliyoyasikia.
All that you have heard.
Usijali nani anasikia nini, nani anaona nini.
Don't pay attention who listens and who sees.
Ibada haikuhusu wewe na yule.
This service does not concern you or me, that it concerns you and God alone.
Ibada inakuhusu wewe na Mungu. Nenda mbele za Mungu sasa.
Go before God.
Fungua kinywa chako, nataka kusikia sauti yako.
Open your mouth. I want to hear your voice.
Punguza keyboard, nataka nisikie sauti ya watu.
Reduce keyboard. I want to hear people's voice.
Nataka nisikie sauti yako.
I want to hear your voice.
Kwa sababu Mungu anajua una sauti kubwa.
God knows you have a loud voice.
Hata wewe unajua una sauti kubwa.
You also know you have a loud voice.
Nataka ufungue kinywa chako.
Open your mouth.
Mwambie Mungu kile unahitaji.
Tell God what you need.
Wakati wimbo unaendelea kwa chini wa Elohim, kwa chini, wakati keyboard inapigwa kwa chini, wimbo Elohim unaimba, nataka umwambie Mungu asaidie maisha yako, akusaidie, akusamee pale unaposema watu wamekukatisha tamaa, pale ambapo wamekuvunja moyo. Mwambie Mungu, nisamee kwa kuvunjika moyo, nisamee kwa kukata tamaa, nisamee, nisamee, nisamee. Mwambie Mungu akurehemu. Omba msamaha. Usiogope kuomba msamaha. Mtu asiyeomba msamaha ahitaji msaada. Omba rehema za Mungu. Mwambie Mungu ni rehemu. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Mwambie Mungu nisamehe. Ninataka kuwa mtu wa nguvu. Ninataka kuwa mtu wa nguvu. Ninataka kuwa mtu wa nguvu.
Subscribe katika chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi. Halafu usiache kugonga like katika video zetu.